Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika somo letu zuri. Leo tutajifunza ushirika sahihi, ushirika na Mungu kwanza. Somo letu la leo, ushirika sahihi, ushirika na Mungu kwanza. Ushirika, mtu hawezi kufanya shirika peke yake. Mtu anafanya shirika na mwenzake. Mtu anafanya shirika na watu kadhaa. Lakini kwa kuongelea ushirika sahihi na kuanza na Mungu, ninataka nifundishe leo kwamba mtu anapaswa kufanya ushirika kwanza na Mungu, kisha afanye shirika na mwanadamu au na wanadamu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3, watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Ili mtu afanye ushirika na mtu, ili mtu afanye ushirika na Mungu, ni lazima kwanza apatane na Mungu, ni lazima kwanza apatane na mtu. Ndipo ushirika huu unaweza ukawa na matokeo chanya. Lakini pia unaweza ukawa na matokeo hasi, inategemea wamepatana kufanya nini. Hata watu wakipatana kufanya jambo baya linafanikiwa, ili mradi wamepatana. Kwa nini upatane na Mungu kwanza? Katika maisha ya kawaida ya kila siku, hatuwezi tukakwepa kushirikiana na Mungu, tukitambua kwamba Mungu ndo asili ya kila kitu. Mungu ndo asili ya hata watu ambao tunataka kushirikiana nao kwanza. Mungu anaweza akatupa watu wa kushirikiana nao, lakini kama pale ambapo sisi kwanza tumeshirikiana naye kwanza, akajiridhisha, akaona hapa mwanangu tumeshirikiana cha kutosha. Sasa kwa kushirikiana nao ninaweza nikampa watu, ninaweza nikampa mtu, ninaweza nikampa rafiki. Katika watu kwenye Biblia ambao wameshirikiana na Mungu na wamefanya vizuri sana katika kushirikiana na Mungu, nitaongelea mfano michache. Kuna mtu anatajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 23 na 24, anaitwa Henoko. Henoko alikuwa na mke na watoto. Biblia inasema Henoko aliishi miaka 65 akamzaa Methusela, lakini alitembea na Mungu. Biblia inaweka rekodi ya Henoko kutembea na Mungu kwa miaka 300 baada ya kumzaa Methusela. Na inasema baada ya hapo alitoweka kwa sababu Mungu alimtoa. Na huyu Henoko kwa kutembea na Mungu, kwa kufanya shirika na Mungu, anaonekana kama mmoja wa mashujaa wa imani. Kama tukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 5, unamtaja Henoko kwamba alitembea na Mungu kiasi cha kwamba Mungu hakutaka yeye aone uharibifu. Mungu hakutaka yeye aone kama ambavyo watu wengine wanaona. Mungu alimtoa kwa sababu alikuwa ana ushirika naye ambao ulikuwa ni zaidi ya ushirika aliyokuwa nao yeye na mkewe, maybe hata na watoto. Maana Biblia haina akaunti yoyote ya jinsi ambavyo Henoko alihusiana na watoto wake au jinsi ambavyo Henoko alihusiana na mke wake, lakini inaweka record ya jinsi Henoko alivyohusiana na Mungu. Kwenye safari ya maisha ya kawaida, mtu ambaye hahusiani na Mungu, anayehusiana kwanza na watu, anaweza akaishia njiani au akapata matokeo hasi ya ushirika wake, tofauti na kama angeanza na Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adam. Hapo mwanzo Mungu alimuumba Hawa. Mungu alipomuumba Adam, ninaamini kabisa Adam ushirika wa kwanza aliokuwa nao ulikuwa ni kati yake na Mungu. Ulikuwa ni kati yake yeye na yule aliyemuumba. Kwa tunaposema mtu ashirikiane na Mungu kwanza, namaanisha mtu ashirikiane na kile kilichomuumba, Mungu muumbaji mwenyewe. Maana kama Mungu anakuwa ni kama ndo amemtengeneza, yeye ni bidhaa na Mungu ndo amemtengeneza. Kwa hiyo anashirikiana na yule manufacturer wake. Maana yule manufacturer yeye ndo ana jinsi ya yeye anavyoweza akaishi na umbali ambao anaweza akaishi, akiwa anaishi anaweza akafanya nini au asifanye nini. Anaweza akampa matumizi sahihi na matumizi yasiyo sahihi.
Anaweza akampa watu sahihi na kumuondolea watu wasio sahihi. Nasema kwamba kama Mungu akishirikiana na mtu, kama mtu akishirikiana na Mungu akamfanya Mungu kuwa rafiki yake, anatembea na Mungu kiasi kwamba yeye mwenyewe anashindwa kufanya jambo lolote bila kwenda pamoja na Mungu. Unamuona mtumishi wa Mungu Musa anaambiwa sasa katika safari sasa unaenda kwenda na malaika. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amekwisha kushirikiana na Mungu, kwamba Mungu ameshakuwa nguzo kwake. Mungu alikuwa anawasindikiza, pamoja na kwamba alimwambia Musa, wewe utawatoa watu hawa, utawatoa Misri, utawapeleka nchi ya ahadi. Mungu alikuwa anawasindikiza, walikuwa wanasindikizwa na nguzo ya mawingu mchana inawazuia wasipigwe jua, na walikuwa wanasindikizwa na nguzo ya moto wakati wa usiku kuwapa joto na kuwaonesha mwanga. Musa kwa kuwa na experience au kwa kuwa na mtembeo wa namna hii, alifika mahali Mungu anamwambia kwamba utaenda na malaika, anasema hapana, siendi pamoja na malaika, ninataka wewe uende pamoja na mimi. Kama wewe huendi pamoja na mimi, basi kama ambavyo huwa unaweka kambi eneo fulani, usipoondoka hatuondoki, basi na hapa hatuondoki, na hapa hatuchukui hatua nyingine. Na Mungu tunaona anasema basi nitakwenda pamoja nawe, uso wangu utakwenda pamoja nawe, akimaanisha my presence, uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami huko nitakuwa nakupa raha. Well, sasa hivi watu wanaweza wakawa wanatafuta watu wa kuhusiana nao ili wawape raha. Wanawatafuta watu wa kuhusiana nao ili wawape utoshelevu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu anaweza akampa mtu mwingine utoshelevu kama Mungu mwenyewe hajampa huyo mtu husika utoshelevu. Kama Mungu hajakutosheleza, hakuna mwanadamu anaweza akakutosheleza. Ni kwanza yule aliyekuumba ushirikiane naye akupe utoshelevu kwanza, alafu ndio akupe watu ambao wanaweza waka add up au wakaongeza. Ni wanaongeza, ni kama nyongeza, lakini utoshelevu wa kweli ni huu aliokuwa nao Musa. Akasema uwepo wako kama hauendi pamoja nasi hatuondoki, usichukue kutoka mahali hapa. Biblia inataja marafiki ni watu wa namna gani? Kwenye kitabu cha Mithali 27 mstari wa 17 anasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo mtu ambaye anahusiana na Mungu kwanza, anashirikiana na Mungu kwanza, anajiweka kwenye nafasi ya yeye kunolewa uso wake na Mungu, yeye kung'arishwa na Mungu. Let's say ni kuondolewa yale ambayo hayampi Mungu utukufu, hayamtukuzi Mungu. Mungu anampa Mungu nafasi ya kuondoa, anampa Mungu nafasi ya kumshape, nafasi ya kumtengeneza. Lakini na anapunguza nafasi za wanadamu kujiweka kwamba mwanadamu ndo anitafsiri au anijaji au anihukumu, anionyeshe kwamba hapa nimepunguka au hapa nimeongezeka. Kama mtu akimfanya Mungu kuwa rafiki yake wa kwanza, ataacha kwenda kutafuta suluhu au kutafuta mashauri kwa watu kabla hajatafuta kwa Mungu. Kabla ya kutafuta ushauri kwa mtu ambaye Mungu ni rafiki yake, anaenda kwanza kutafuta ushauri kwa Mungu. Amona Daudi kwenye kila hatua aliyokuwa anaenda, alikuwa anatafuta ushauri kwa Mungu kwanza kabla ya kutafuta ushauri kwa watu. Anataka kwenda kupigana, anauliza kwa Mungu, Mungu niwapandie watu hawa, na kama nikiwapandia, je, nitawapata? Je, utawatia katika mikono yangu? Ni kwa sababu alikuwa ana ile intimacy, alikuwa na ule ushirika wa karibu sana kiasi kwamba hawezi kufanya chochote mpaka amemshirikisha Mungu. Mtu wa Mungu, hakuna namna ambayo unaweza ukafanya ushirika sahihi kabla hujaanza ushirika sahihi na Mungu. Hapo mwanzo Mungu alikuwa na ushirika na mwanadamu. Ukijiondoa kwenye ushirika na Mungu, ukaanzisha ushirika na wanadamu, utafeli au utapata matokeo hasi au matokeo dhaifu. Chuma hunoa chuma, ndivyo Mungu aunoavyo uso wa mtu yoyote anayeshirikiana naye kwanza. Naamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Nikuone katika session inayofuata. Asante na Mungu akubariki.